Milima inatetemeka kwa nani kama sio wewe Bwana Mungu wetu? Tulize bahari inamuogopa nani kama sio wewe Bwana Mungu wetu? Wanyama wa kutisha wanamuheshimu nani kama sio wewe Bwana Mungu wetu? Kuta za Yeriko zilimuogopa nani kama sio wewe Bwana Mungu wetu?
Yes.
Hivi ni nani kama wewe Bwana?
Yes, Lord.
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Ndio.
Hivi ni nani kama wewe Bwana?
Hakuna. Hakuna kama wewe.
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Yes.
Nani kama wewe?
Hakuna. Mwambie nani kama wewe.
Kama wewe Bwana, oh, nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Hivi ni nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Hivi ni nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Kama wewe. Kama wewe Bwana. Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Tunainua mikono tunasema nani kama wewe?
Yes.
Nani kama wewe Bwana? Kama wewe. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Oh, nani kama wewe?
Yes, hakuna kama wewe.
Nani kama wewe Bwana? Ambaye ana nguvu kama wewe. Nani kama wewe? Oh, Mungu wetu. Tunakuadhimisha Bwana, tunakuadhimisha Mfalme. Hakuna kama wewe. Oh, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana Mungu wetu.
Hebu nyosha mikono yako juu. Hakuna kama Mungu huyu tunayemwabudu. Hakuna Mungu mwingine aliyewambwa msalabani kama huyu Yesu tunayemwabudu. Hakuna Mungu mwingine aliyetangaza tangazo kuu akisema kwa ujasiri, imekwisha. Ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake. Ni Yesu wa Nazareti. Mwambie wewe anayekutisha, mwambie hakuna kama Yesu. Wewe unayesimama mbele yangu na unafadhaisha nafsi yangu, wewe si kitu mbele za huyu Mungu tunayemwabudu. Hakuna, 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 hakuna. Unaogopa bure, hakuna kama Mungu wako. Mungu wako ni mkuu. Yeye alijivika nafasi kubwa. Yeye ni Bwana wa mabwana, tena ni Mungu wa majeshi. Majeshi yote yako chini yake. Hakuna, hakuna, Hakuna Mungu anayeweza kuwatetea watu wake kama Mungu wako. Riko shaika raba sekesh. Hakuna Mungu mwingine anaweza kusimama kwa ujasiri akasema mimi nitakuwa adui wa maadui zako, sipokuwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ya robo sheke saka rabase. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Mikono yako inasema unachokihitaji mbele za Mungu. Mikono yako inaomba maombi ambayo ulitakiwa uombe wewe. Kora kasheke. Kura bakanda rabo seke. Mikono yako ina sauti, inaongea na Mungu yale mahitaji unatamani kwenye moyo wako. Rako sheke rabo saika. Rika koko sheke. Fungua moyo wako kwa sababu mikono yako italeta majibu mbele za Mungu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa wema wako. Tumeinua mikono yetu kwako. Tunasalenda kwako kwa sababu milima iliyoko mbele yetu msaada hakuna sehemu nyingine isipokuwa msaada unatoka kwako. Asante kwa wema na fadhili zako Bwana. Asante kwa ajili ya siku hii ambayo Bwana umeifanya kwa ajili ya huyu mtu ambaye umemleta katika nyumba yako. Neema yako ya Bwana iwe juu yake. Jifunue Mungu wetu. Wewe ujifunikae, wewe ujifichae. Jifunue mchana wa leo. Tunatamani kuona wema wako na fadhili zako Bwana katika nchi ya walio hai. Ndani yetu bado uhai upo. Mungu ninakusihi, dhihirika e Bwana Mungu jidhihirishaye. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Amen. Naomba ukae. Chukua nafasi kukaribisha kwenye ibada hii nzuri. Ibada ambayo kuna dalili zote za Mungu katikati yetu. Hatujaja kutembea. Jesus. Amen. Tunaendelea na ujumbe wetu ule mzuri, sehemu ya 11, na wiki ijayo na kutangazia tunakuja kumaliza ujumbe huu na tutakuwa na maombi ya nguvu sana. Kwa wewe mgeni, nikualike ukutane na sisi kwenye mitandao, kwenye YouTube na hii mitandao mingine, ili ufanye maombi haya pamoja na sisi. Na wewe ambaye utakuwa unanisikiliza kwenye YouTube au Facebook, fuatilia ujumbe huu, mwisho wake ni mzuri. Maana Mungu alisema nataka kufanya jambo jipya. Amen. Tunaendelea na ujumbe namna ya kupokea upako wa kupata utajiri. Leo nataka nizungumze kipengele kizuri sana ambacho Mungu anataka katika mwisho wa somo letu tujifunze kabla tujamaliza. Nafasi ya neno la Mungu katika kumpatia mwanadamu utajiri. Nafasi ya neno la Mungu katika kumpatia mwanadamu utajiri. Huwa tunasema hivi, ili uweze kufanikiwa ni vizuri uliishi neno. Uliishi neno. Ishi sawasawa na neno la Mungu linavyokutaka uishi, ili maisha yako yaongozwe na utimilifu wa neno la Mungu. So Biblia inasema Mungu analitazama neno lake apate kufanya nini? Kulitimiza. Ukiliishi neno, Mungu atatimiza neno na wewe utakuwa sehemu ya jamii inayoweza kufaidi matunda ya utimilifu wa neno la Mungu. Haleluya. Kwa sababu neno la Mungu ndicho chanzo cha kila kitu kilichopo hapa duniani na mbinguni. Kwa hiyo neno la Mungu limebeba kifurushi cha kila mmoja anaishi hapa duniani. Neno la Mungu lina package ya kila mtu na uhitaji wake.
Kwa nini? Kwa sababu vitu vyote ambavyo vipo tunavyoviona na tusivyoviona vimetokana na neno. Kwa hiyo kila uhitaji ambao mwanadamu ana uhitaji, chanzo chake ni neno na kinapatikana kwa neno. Kwa nini? Kwa sababu maisha yetu yamefungwa na kutimia kwa neno la Mungu. Tunaweza tukasema mtu ametendewa kitu fulani kimetokea kwenye maisha yake, yeye akasema ni muujiza, ni sawa, lakini ukifuatilia kwenye neno la Mungu ni utimilifu wa nini? Wa neno. Mungu katimiza neno lake. Na ndio maana Biblia inasema kwa Waebrania sura ya 11, mnajua vizuri, sema kwamba vitu vyote hivi tunavyoviona havikufanyika kwa vitu vilivyokuwa vipo vinaonekana, bali vilifanyika kwa neno. Hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pasipo yeye hakuna kitu kilichofanyika. Kwa hiyo ukiliishi neno, maana yake umeishi ndani ya muujiza. Kwa hiyo neno lina nafasi kubwa sana katika kumpatia mwanadamu utajiri. Neno ndio upako wenyewe wa utajiri. Neno ndio upako wenyewe wa kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwa nini kile ambacho Mungu amekisema, kile alichokisema Mungu hukithibitisha kwa vitendo. Na ile kuthibitisha kwa vitendo, Mungu anasema nalitimiza neno langu, lakini anaposema amelitimiza neno langu kwa mtu, maana yake kwa mtu huyo lazima kuna kitu kitatokea. Kama kuna mahitaji, maana yake ahadi za Mungu alizoziahidi kwa huyo mtu zikitimia, maana yake neno la Mungu limetimia kwake. Na kwenye ufalme wa Mungu, yeye Mungu anasema nalitimiza neno la Mungu kwa mtu huyu ambaye analiishi neno langu. Na unajua tunaweza kusemaje sasa? Tunaweza kusema kwamba neno la Mungu peke yake ndio chanzo kikuu cha kutuingiza kwenye ahadi za mafanikio. Ndio neno linalotuingiza kwenye urithi. Neno ndilo linalotufanya tuwe na haki ya kufanyiwa jambo fulani kwenye maisha yetu. Wakati mwingine si kwa sababu tumefanya jambo fulani, ni kwa sababu tumeliamini neno la Mungu na maisha yetu yametembea kwenye msingi wa neno la Mungu. Mungu anafanya kwa sababu analitimiza neno. Kwa hiyo neno la Mungu ndio siri kubwa ya mafanikio ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu ya Torati sura ya 28 mistari ile miwili ya kwanza. Kumbukumbu ya Torati mistari miwili ile ya kwanza. Anasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Amen. Biblia inasemaje? Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia. Hautakimbia kwenda kuzitafuta. Zitafanya nini zenyewe? Zitakujilia. Zinafuata nini? Hazifuati sura yako, hazifuati jinsi ulivyo, zinafuata neno la Mungu. Anasema sikukujilia tu, zitahakikisha zinakupata. Na sasa wanajua watu wa dunia wanaweza kusema wewe Freemason, wewe ni mchawi, unatumia nguvu za giza.
Eti nguvu za giza ambazo hata hazikuumba hata mwembe, au zina nguvu kuliko Mungu aliyeumba. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo nchi. Leo na kitu kizuri sana, naomba fungua moyo wako nikulishe nilicholishwa na Bwana. Amen. Nimelishwa ili nilishe. Mungu ameniambia lisha kondoo zangu. Sasa kondoo wengine huwa ukimwekea majani mdomoni anatema. Wengine si walishavunjwa meno hawezi kutafuna, ina matatizo kweli. Haleluya. Anasema zitakupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sasa ukiendelea kusoma ile mistari inayofuata, anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa. Anazungumza vitu vingi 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 vingi, lakini mwisho wa sura hii anasema usiposikia neno la Mungu na kufanya yale ya kuagizayo, ndipo laana hizi. Umeona kitu hicho? Zaburi 89 mstari wa 33 mpaka 35, Biblia inasema hivi. Anasema hivi, lakini fadhili zangu sitamuondolea yeye. Anazungumza habari ya Daudi mtumishi wa Mungu mmoja mzuri mkubwa. Wala sitafanya uaminifu wangu kuwa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Umesikia? Mungu huwa hawezi kuhalifu lile agano. Mungu hawezi kuhalifu au kubadili neno ambalo limetoka kwenye kinywa chake. Kwa ukiliishi, Mungu ni mwaminifu kulifuatia na kulitimiza hilo neno. Hawezi kulibatili. Shida inakuja mwanadamu anapopiga chenga kwenye neno, anajipiga chenga kwenye mbaraka mwenyewe. Yaani kama mtu amekutupia jiwe la baraka alafu unalifanya nini? Unalikwepa. Alafu shangaa wale waliokinga nyuso zao linawapata. Wanakingaje? Wamesimama kwenye neno. Alafu kusema wale ni wachawi. Wale wana nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaamini sana na kuogopa sana nguvu za giza kuliko Mungu. Siku moja mimi ninapiga hizi kayamba zangu hizi. Watu mmoja wanaofuatilia kwenye YouTube akanipigia simu, mchungaji, lakini wakati unaanza kusema madhabahuni huwa una vitu hivi una. Sasa mchungaji, huwa ukianza kusimama kabla hujaanza kuhubiri huwa una vitu mkononi unapiga. Yale ni manyanga nini wewe? Naambia mimi napenda kumwimbia Mungu, zile ni zana zangu za sifa. Sifa ina nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana hata wachawi na waganga ili wapandishe zile roho wanapigaga nini? Manyanga. Sifa ni sehemu ya kuvuta uwepo. Sifa ni sehemu ya ibada. Sifa ni sehemu ya manukato ya kukaribisha miungu kuwa karibu na mtu. Iwe Mungu wa kweli, iwe Mungu mashetani, wanataka sifa. Hakuna mganga anayeweza kupandisha pepo bila kuimba. Sasa unataka kumpandisha Roho Mtakatifu, hutaki kuimba, una matatizo sana wewe. Imba, cheza. Sasa unaona ameshika tu hizo, wao wanafikiri nini? Uchawi. Ndicho kilichojaa kwenye hapana. Mungu hulithibitisha neno lake ukiliishi, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu ni moto.
Sasa mashetani hawawezi kukaa kwenye moto, lazima wakimbie. Kwa hiyo kama walikuwa wameshikilia maisha yako eneo fulani, neno la Mungu likikaa vizuri ndani yako, ukaliishi, ukafanya sawasawa na maagizo ya neno la Mungu, mashetani wa masikini, mashetani pepo wa masikini, ufukara, lazima waachie. Lazima waachie. Anasema sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Anasema neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu. Anasema hakika sitamwambia Daudi uongo. Kwa hiyo kile ambacho Mungu amesema ndicho atakitimiza kwenye maisha ya mtu. Sasa unajua anatimizaje, anatimiza nini kama ndani yako au wewe huna uhusiano mzuri na Mungu kupitia neno lake? Hawezi. Kuliishi neno maana yake nini? Ni kufanya vile Mungu anataka ufanye, kuacha vile Mungu anasema uache. Mungu hawezi kusema uongo. Ndio maisha halisi ya Mungu wetu. Haleluya. Hebu niseme kitabu cha Matendo. Ngoja niende pale kwenye kitabu cha Matendo sura ya 20 mstari ule mmoja mzuri sana. Mstari huu wa Matendo sura ya 20 mstari wa 32 unasema hivi: basi sasa, wakati huu Paulo alikuwa analiaga kanisa, yeye anaona kwamba sasa wakati wake wa kuishi duniani na huduma umefika mwisho. Alisema neno hili. Alisema hivi: basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake, ambalo hilo neno hilo ambalo laweza kuwajenga, si kuwajenga tu, na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Tunarithi kwa Mungu kupitia nini? Neno la Mungu. Kwa sababu tunapookoka na kumpokea Yesu tunazaliwa kuwa wana. Kuwa mwana maana yake ni kuwa mwanafamilia mwenye haki ya kurithi vyote vilivyoko kwenye familia. Lakini unarithije kwenye familia ya Mungu? Tunarithi kupitia neno. Sasa waanza kujipima vile ambavyo neno la Mungu linasema uwe na kufanya, unafanya? Kama unapiga chenga, maana yake haumpigi chenga Mungu, unazipiga chenga baraka za Mungu. Labda niseme jambo moja muhimu sana leo kwa ajili ya yule ambaye Mungu amemchagua kumvusha kutoka mahali fulani. Sisi wanadamu tuna ndoto za kwetu juu ya maisha yetu, si ndio? Nisikilize vizuri. Lakini Mungu na yeye ana ndoto zake kwa ajili ya mwanadamu. Umenisikia? Sasa sikiliza nikufundishe kitu hiki. Wakati wewe una ndoto zako za maisha yako wewe na uzao wako, lakini wewe ndoto zako huwezi kuzitimiza bila msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kutimiza ndoto zako bila msaada wa Mungu, ingawa una ndoto. Sikiliza. Lakini hapo hapo lazima utambue kwamba Mungu naye ana ndoto kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili ya mtu au kwa ajili yako. Tumie lugha hiyo. Sasa sikiliza, ndoto za Mungu hazihitaji msaada wako wewe. Ila ndoto za Mungu zinahitaji wewe ukubali kile Mungu afanye nini, anasema. Kwa sababu ndoto za Mungu huwa zinatimia kupitia kile alichosema. Kwa sababu ndoto za Mungu ndizo zinazomfanya Mungu awe na wazo kwa ajili ya mtu. Yako mambo kama matatu hivi ambayo yanaonyesha kwamba Mungu ana ndoto kwa ajili ya mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lazima ujue siri hii. Huwezi kujua siri ya utajiri kama hujui pia ndoto za Mungu juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Una ndoto za mafanikio kwenye maisha yako, unataka Mungu akufanikishe, na unatumia nguvu zako za akili na nguvu za mwili na jitihada nyingine nyingine nyingi na maombi rohoni na mwilini, lakini huwezi kufikia siri ya kufanikiwa na kupata utajiri kama hujajua pia ndoto za Mungu, ili utembee na ndoto za Mungu. Halo, wangapi wako hapa? Hebu nyosha mkono kama uko hapa. Ondoka kule Songea, hebu njoo hapa. Haleluya. Huwezi kujua siri ya utajiri kama hujajua pia siri ya ndoto za Mungu. Na ndio maana watu wengi wanadhani utajiri ni mali yao au ni kwa ajili yao. Hapana. Utajiri tunaoupata sisi sio kwa ajili yetu na si wa kwetu. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo Mungu anatupa, vyovyote vile, hata kama umevaa nguo nzuri, unapendeza, umevaa vimiwani vyeusi, umetulia, nataka nikwambie hivi, hivi vyote ni kwa utukufu wa nani? Hujaelewa. Uwe mfupi unapendeza, uwe mrefu unapendeza, uwe mnene unapendeza, uwe mweupe unapendeza, uwe mweusi unapendeza, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa sikiliza, uwe na fedha nyingi, uwe na maisha mazuri, uwe unakula unachotaka, uwe unapata unachokihitaji na una kila ambacho mwanadamu anakitaka, si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sikia nikwambie, anakupamba na hivyo vitu ili uwajibike kwenye hilo eneo analotaka uwajibike wewe kwa ajili yake. Kila anachokifanya Mungu katika maisha ya mwanadamu ni kwa ajili ya kuboresha lile kusudi la Mungu juu ya maisha ya mwanadamu na kutengeneza wepesi ili mwanadamu aweze kuingia kwenye ndoto za Mungu. Kuna watu wataelewa tu siku moja na hautabaki kama ulivyo. Utajiri ni kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fedha na dhahabu na mali zote ni kwa ajili ya Mungu. Hebu nizungumze juu kidogo ya ndoto za Mungu juu ya mwanadamu. Jambo la kwanza au ndoto, eneo la kwanza, Mungu alimuumba mtu kwa ajili huyo mtu awe mwakilishi wa Mungu hapa duniani. Sikiliza, sisi hatukuumbwa kama ng'ombe ili tuweze kuchinjwa na kuliwa na kukamuliwa maziwa. No, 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 no. Sisi tuliumbwa na Mungu ili Mungu awe na kiumbe ambacho kitaishi hapa duniani kwa ajili ya kumwakilisha yeye. Hiyo ndio ndoto ya kwanza ya kumfanya Mungu amuumbe mtu kwa sura yake, kwa mfano wake. Akamweka kwenye udongo, kaitwa mwanadamu. Ni kwa ajili ya hiki kiumbe kinachoitwa mwanadamu kikiishi hapa duniani, manake Mungu anaishi hapa duniani. Kwa sababu ufalme wa Mungu unakaa ndani ya kiumbe kinachoitwa mwanadamu peke yake, si kwa ng'ombe. Ufalme wa Mungu uko ndani yako. Kwa nini? Ili wewe uwe mwakilishi mzuri unayewakilisha sura ya Mungu na matendo ya Mungu hapa duniani. Kwa hiyo Mungu anapokupa mali, anakupa utajiri, maana yake anatengeneza mazingira rahisi ya wewe kumwakilisha Mungu hapa duniani. Sasa sikiliza, kama wewe ni wakili unamwakilisha Mungu, maana yake lazima wewe uwe ni makini kumsikiliza yule unayemwakilisha na kufanya vile ambavyo unayemwakilisha anataka. Na lazima utembee kwenye neno, uiliishi neno. Kwa sababu neno la Mungu ndio litakupa maelekezo ya namna gani umwakilishe, anataka umwakilishe katika lipi. Nataka nikwambie hivi, Mungu atakupa pia namna ya wewe utakavyomwakilisha na kukupa zana za kukusaidia umwakilishe kwa urahisi. Kama unahitaji fedha ili umwakilishe vizuri, utakuwa na fedha.
Sasa ukipata fedha alafu zisiwe sehemu ya kumwakilisha Mungu hapa duniani, zinakauka. Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kama utazipata halafu hizo fedha au chochote kile ambacho umemwomba Mungu amekupa, sikiliza nikwambie, halafu kakifanya ni cha kwako, kisiwe sehemu ya kukusaidia wewe umwakilishe Mungu vizuri duniani, hicho kitu kinaondoka kwenye mikono yako, anakiondoa, kinaondoka. Hata ukilinde vipi, ufanyeje, kinaondoka. Sikiliza vizuri kama una masikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Isaya sura ya 43. Ngoja nikuonyeshe kitu. Sisi ni mawakili, si ndio? Hata Paulo amezungumza, sisi ni mawakili wa siri za Mungu, si ndio? Biblia inasema hapo inampasa mtu awe nini? Mwaminifu. Inapaswa awe mwaminifu. Sasa sikiliza. Isaya anasema hivi, kama mawakili, kama wawakilishi, Isaya anazungumza kitu cha ajabu. Anasema hivi, kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba. Naam, mimi nimemfanya kwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Sasa sikiliza, kila kitu ambacho tunakitaka kwa Mungu, Mungu anaweza kukitoa kwa sababu tukiwa nacho kinampa Mungu nini? Kinamwakilisha Mungu duniani. Ukiondoa huo moyo ukasema nimepata hivi vimekuwa vya kwangu, nataka nikwambie hivi, vinachomoka, vinayeyuka. Kwa nini? Kwa sababu anakupa ili kupitia hicho ulichopewa kiwe sababu ya wewe kuwa wakili mzuri wa kumwakilisha Mungu hapa duniani, kiwe sababu ya wewe kuwa balozi mwaminifu, balozi mwema, balozi mnyenyekevu, balozi anayejali maslahi ya yule aliyemtuma. Ukipiga chenga, ukashindwa kuliishi neno, ukashindwa kusimama kama wakili, unasema kila mtu niliyeumba nikamuita kwa jina langu, huyo nilimuumba kwa ajili yangu, nilimfanya kwa ajili yangu. Sikia maneno. Kwa hiyo unajua kama tutakuwa na fedha, kama tutakuwa na mali nyingi, tutakuwa na vitu vingi Mungu ametupa, hivyo vitu vyote vinatengeneza mazingira rahisi sisi tuwe mawakili wazuri, tumwakilishe Mungu vizuri kwa uaminifu, ili Mungu akiangalia asema hakika huyu nitampa, kwa sababu vitu vyote alivyo navyo tena vinamtengeneza awe wakili mzuri, awe mjumbe wangu mzuri, awe balozi ambaye akionekana nimeonekana mimi. Ninachotaka kufanya duniani anasimama anafanya kwa niaba yangu, na kuwa nimefanya kwa sababu ya huyu ambaye ni wakili wangu. Haleluya. Anasema hivi, walete watoto walio na macho, anasema na viziwi walio na masikio. Sasa anazungumza haya maneno kwa ajili ya kama ni wakili, maana kuna watu wanahitaji msaada wako. Haleluya. Anajitambulisha kwamba hakuna Mungu mwingine kama mimi. Mwanadamu aliumbwa ili kutimiza kusudi. Ndoto za Mungu anataka akuone ukiishi duniani unaishi kusudi, unaliishi kusudi. Yaani unaishi ili kutimiza kusudi la Mungu. Yaani kutimiza ile sababu ya Mungu kukufanya wewe uzaliwe hapa duniani. Kusudi ni sababu ya wewe kuwepo duniani. Unajijua wewe kwa nini uko hapa duniani? Hicho kitu cha kwanza lazima ujue. Kwa nini uko hapa duniani?
Unajijua kwa nini ulizaliwa mwanaume? Unajua kwa nini ulizaliwa mwanamke? Unasema labda niolewe na kuzaa. Sio hiyo. Hata kuolewa na kuzaa nalo ni kusudi, kwa sababu alisema uijaze nchi, lakini wewe hata heka moja huwezi kujaza. Maana yake ni zaidi ya kuzaa. Unaweza kuzaa watoto ukawasimamisha wakajaa heka, wamebanana. Wanne tu wenyewe wanakutoa jasho. Maana yake kuna zaidi. Tunaliishi kusudi duniani, tunaishi kusudi. Na ndio maana mtu akitimiza kusudi la Mungu anapaswa aondoke hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua tunaposema mwanadamu analiishi kusudi, lazima ufahamu hivi, kutimiza kusudi la Mungu hapa duniani maana yake ni kutumika au kuutumikia ufalme wa Mungu. Na sasa unajua kanuni ya kiroho inasema hakuna Mungu anayeweza kufanya kazi na mtu au kutumikiwa na mtu pasipo kufanya naye agano. Nisikilize vizuri. Iwe Mungu aliyeumba mbingu na nchi, iwe Mungu mashetani, miungu wale tunaita miungu, hakuna Mungu yoyote anayeweza kufanya kazi na mtu, anayeweza kutumikiwa na mtu bila kuwepo na nini? Na agano. Nisikilize vizuri. Nataka nazungumza ndoto za nani? Za Mungu. Najua wewe una ndoto zako na unataka zitimie. Usipotembea kwenye ndoto ya Mungu haziwezi kutimia ndoto zako. Oh Mungu, ninakushukuru. Ngoja nikwambie kitu hiki. Ukitaka ndoto zako zitimie, lazima uweke kipaumbele chako kwenye ndoto za nani? Za Mungu. Kinyume cha hapo, ndoto zako haziwezi kutimia. Sasa kuna watu hapa naona wanabishana na akili zao. Hivi anapozungumza ndoto ni nini? Yani lile kusudi kilichokufanya wewe uwepo duniani, kilichomfanya Mungu aruhusu wewe uzaliwe. Wenzako wengine mimba zilitoka wakafa, wengine walisoma na wewe baada ya kumaliza shule wakafa hawapo, wengine ni vipofu, wengine ni viwete, hawawezi kufanya mambo fulani kama ambavyo wewe unaweza kufanya kwa mikono yako yote miwili na miguu yako miwili. Kuna kusudi. Hilo kusudi lililomfanya Mungu akufanye wewe uwe mkamilifu, uwe hivyo na viungo vyako, uwe na akili timamu. Maana yake kuna wajibu ambao unapaswa usimame ufanye, si kwa sababu sasa unajua unapokula na kushiba anatengeneza mazingira rahisi ya wewe kutimiza kusudi lako, kumtumikia Mungu. Na sasa haiwezekani kumtumikia Mungu yoyote bila kuwepo na nini? Na agano. Sasa sikiliza. Ngoja nikwambie Bwana. Hebu angalia kitabu kimoja hapa kabla hatujaenda huko ninakotaka kwenda. Kumbukumbu ya Torati sura 29 mstari wa 9 mpaka 15. Kumbukumbu ya Torati. Anasema hivi: shikeni basi maneno ya agano hili myafanye. Shikeni basi maneno ya agano hili myafanye, ili mfanikiwe katika yote myafanyayo. Katika yote myafanyayo. Iwe biashara, iwe kilimo, iwe ufugaji, iwe kazi za mikono za ufundi. Shikeni maneno ya agano hili ili mfanikiwe katika mambo yote myafanyayo. Maana yake nini? Hakuna Mungu ambaye anaweza kutumikiwa na mtu pasipo agano. Kwa hiyo Mungu anapokuwa amemfanya mtu kwa mfano wake na amemuita katika ufalme wake, kitu cha kwanza lazima afanye agano. Nyakati, hebu tuangalie kitabu kingine, Nyakati ya Pili, twende haraka kidogo. Nyakati ya Pili sura ya 6 mstari wa 12 mpaka 15, kama unaandika. Nyakati ya Pili Sura ya 6 mstari wa 12 mpaka 15. Huyu alikuwa Sulemani. Sikiliza anachokisema hapa. Alikuwa ametengeneza madhabahu, akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akainyosha mikono yake, akanyosha mikono. Maana Sulemani alikuwa amefanya mimbari ya shaba, urefu wake mikono 5 na upana wake mikono 5, na kwenda juu kwake mikono 3, na kusimama katikati ya ua, akasimama juu yake, akapiga magoti mbele ya mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake kuelekea mbinguni. Sikiliza alichokuwa anakisema baada ya hapo. Akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni wala duniani, ushikae maagano na rehema kwa watumishi wako waendao. Sasa unaona watumishi wa Mungu lazima katika huo utumishi wao kuwe na nini? Agano. Na Mungu anayeshika agano. Agano msingi wake ni neno alilosema kwa ajili yako. Hauwezi kuwa unamuomba Mungu na kumdai Mungu vitu kadha wa kadha bila neno ambalo unasimamia kwamba Mungu aliniambia hiki. Na unajua hilo ambalo Mungu amekwambia hilo ni agano, na hakuna agano lisilokuwa na sharti. Na ukitembea kwenye sharti la agano ndio kuliishi neno. Hey. Sikiliza, anasema hivi: watumishi wako waendao mbele zako kwa moyo wao wote, uliyemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidi, naam ulinena kwa kinywa chako ukayatimiza kwa mkono wako, kama ilivyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anasema alafu analitimiza neno, si ndio? Haleluya. Na hilo neno ambalo Mungu anakwenda kulitimiza lazima ujue nyuma kuna agano. Kwa sababu huwezi kumtumikia Mungu pasipo nini? Agano. Na ndio maana unaona kwenye Biblia kuna agano la kale na agano jipya. Hakuna Mungu aliyeishi na watu wakati wowote bila nini? Bila agano. Nisikilize vizuri. Ngoja nikwambie kitu hiki kwa sababu kikikaa vizuri utaelewa vizuri. Na mimi nasema hivi, mtu mwenye uelewa wa neno na ujasiri mahali popote, katika mazingira yoyote na katika mapito yote, hawezi kuinama, hawezi kunyong'onyea, hawezi kukata tamaa, hawezi kunyosha mikono kwa mashetani. Akianguka analo neno la kumuinua, anasema usifurahi yeye adui yangu, pamoja na kuanguka kwangu nitainuka tena. Sema mwenye haki huanguka mara 7 na kuinuka tena. Glory to God. Anasema Mungu alimwahidi Daudi na akatimiza hicho alichomwahidi. Anasema uliyemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidi, naam ulinena kwa kinywa chako ukayatimiza kwa mkono wako, kama ilivyo leo. Mungu anapotaka kufanya jambo kwa mtu, kumfanikisha kwa mtu, huwa anatanguliza neno. Lile neno ni ahadi, lakini katika hilo neno nyuma kuna nini? Kuna agano ambalo Mungu analitimiza na mwanadamu naye anafanya nini? Analitimiza. Kwa sababu agano lina masharti aina mbili. Ya kwanza, yule aliyefanya agano, aliyetangulia kutengeneza agano, ana wajibu wake. Lakini huyu wa upande wa pili na yeye ana jambo ambalo anapaswa alitimize. Sasa sikiliza nikwambie, yule aliyefanya agano, yeye alisimamisha agano, akija anaangalia sharti aliyoweka kwa upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu naye ambaye lazima atimize ile sharti, analiangalia alilolitimiza. Akitimiza anasema, Mungu ulisema nifanye hivi na mimi nimefanya. Sasa fanya kwa sababu na wewe ulisema hivi. Sasa ukisema Mungu ulisema utafanya, naye anasema ndiyo nilisema nitafanya, na wewe badala ya kufanya hiki. Anasema okay, unataka nifanye, wewe hujafanya. Kama hujafanya wote hatufanyi. Si wewe unataka nifanye, na mimi nilisema ufanye.
Wewe hujafanya na mimi sifanyi, kwa hiyo wote hatufanyi. Kuliishi neno. Sasa watu wanambana tu Mungu. Unajua Mungu hujafanya, unajua ulisema, mimi nilisema sawa, lakini katika kusema kwangu nilisema na wewe ufanye hiki na mimi nitafanya hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati mwingine Mungu anakuwa mwaminifu. Yeye anasimama anafanya. Alafu akisema kwamba sasa na wewe fanya, wewe hutaki kufanya, sema na kunyang'anya nilichofanya. Maana sharti kwamba ufanye na mimi nifanye. Oh, glory to God. Yaani hapo ndo patamu hapo. Sasa unajua kama hujafanya, hata ukilalamika kwa Mungu kalia na kulalamika, Mungu nyamaza kimya, wala hakujibu, wala hasemi pole. Alafu utasema hivi Mungu hata huoni? Sasa mimi ninaona na ninasikia, lakini sifanyi, si kwa sababu sina uwezo wa kufanya, sifanyi kwa sababu umekataa kufanya, na tunatakiwa tufanye wote. Lakini nilipofanya wewe ukawa mgumu, nikakunyang'anya. Nikasema wewe unajifanya mjanja, nachukua cha kwangu. Basi na wewe ubaki kama ilivyo na mimi nabaki kama nilivyo. Kwa nini unipunje mimi? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Sikiliza. Kitabu cha Zaburi 132 mstari miwili tu, wa 11 na wa 12. Biblia inazungumza. Inasema hivi, Bwana amemwambia Daudi neno la kweli, hatarudi nyuma akalihalifu. Sikiliza vizuri. Baadhi ya wazao wa mwili wake Daudi huyo anasema, nitawaweka katika kiti chako cha enzi, wanao wakiyashika maagano yangu na shuhuda nitakazowafundisha. Sikiliza vizuri hapo. Wanao wakiyashika maagano yangu. Hakuna utumishi usiokuwa na nini? Na agano. Na agano ni neno la uaminifu linalosimama katikati ya watu wawili walioagana na kupatana kufanya pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, tunalima shamba. Mimi nitatoa fedha ya vibarua kulima shamba, lakini wewe utanunua mbegu. Hilo ni agano la watu wanaotaka kulima shamba moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua mwenzako anatangulia analima kwa sababu mbegu huwa haitangulii, inatangulia kwanza kutifua udongo, kutifua ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akishatifua eka zake mbili amemaliza, alafu anasubiri lete mbegu. Wanasema mimi siwezi kuleta mbegu, tuchange tena. Umevunja agano, au sio? Sasa unajua shamba la namna hilo halilimiki. Unajua sasa agano linapovunjika, yule aliyelima ameingiza gharama kwenye hiyo ardhi, hawezi kuacha kama wewe ambaye hujaingiza gharama. Atakachofanya, atatafuta mtu mwingine anayeweza kuingia agano, anunue mbegu, wakae pamoja. Hello. Au sio kweli? Ndio. Ndio hiyo unashangaa kuna wengine wanakwepa kutembea na neno, wanakwepa kuliishi neno. Mungu anainua watu wengine wakiliishi neno, analitimiza neno, agano linakuwa imara, wanafanikiwa. Anasema hivi, wanao wakiyashika maagano yangu na shuhuda nitakazowafundisha watoto wao, nao wataketi katika kiti chako cha enzi milele. Amemaliza. Hii ilikuwa ni ahadi. Sasa ngoja niseme hivi, moja ya ahadi za Mungu katika neno lake ni kutupatia utajiri, ni kututajirisha. Katika agano letu na Mungu, utajiri ni sehemu ya agano. Nisikilize vizuri, ni sehemu ya agano.
Unapoomba kufanikiwa na kupata utajiri haukosei. Unaomba vizuri sawa sawa na nini? Na agano. Lakini sikia, hakuna agano lisilokuwa na wajibu. Hakuna agano lisilokuwa na sharti. Kama vile ambavyo hakuna Kanani ambayo mtu anaweza kuipata bila kupigana vita na Wafilisti. Unataka kwenda Kanani? Unataka kuishi Kanani? Fukuza Wafilisti. Hiyo ni iache, maana sija nikaingiza kitu kingine kaanza kusumbua. Lakini ndio ukweli. Ngoja nikwambie kitu hiki. Utajiri ni moja ya ahadi za Mungu kwa watumishi wake aliyofanya nao agano. Katika ndoto za Mungu, ili watu wa Mungu waweze kutembea na ndoto zake, utajiri ni sehemu ya kuwasaidia watumishi wa Mungu kutimiza ndoto ya Mungu au kusudi la Mungu. Sasa unajua, si kitu ambacho tunatakiwa tukitafute tuhangaike nacho sana. No, ni kitu ambacho kimefungamanishwa pamoja na utumishi wetu. Ni sehemu ya utumishi wetu, ni sehemu ya agano kati yetu na Mungu. Shida ni kuliishi agano. Na huwezi kuliishi agano kama unakwepa kile ambacho neno la Mungu linasema. Sasa naona mmenyamaza sana, potelea mbali, nitaongea tu. Nitasema tu. Nitaongea tu, lazima niongee. Sasa unajua kwa nini nasema hivi? Kwa nini nasema utajiri ni sehemu ya agano? Utajiri huimarisha agano kati ya mtu na Mungu. Yaani ukiona mtu katajirika, ujue Mungu anataka kuimarisha nini? Agano kati yake na huyo mtu. Kwa sababu utajiri na kufanikiwa ni sehemu ya nini? Ya agano kati ya mtu na Mungu. Na hakuna Mungu yoyote, hata kwa mashetani. Naomba mnisikilize vizuri. Wale wanaomtumikia shetani huwa wana agano kupata kitu fulani kwa shetani. Hawamtumikii bure. Sawa eh? Hawamtumikii bure. Mtu hawezi kula nyama ya mtu mwenzake bila kuahidiwa. Unapasua kichwa cha mtu na macho yanafanana na kwako, na pua unatafuna wakati inafanana ya kwako, bila kuwa na ahadi, bila kuwa na agano ambalo kuna mtu aliyekuahidi ukila itakuwa hii. Hakuna Mungu yoyote anaweza kufanya kazi na mtu bila kuwepo agano. Wanasema jina la Yesu, eti wanakula nyama za watu. Sikia, kuna agano ambalo ndani ya hilo agano kuna hizo ahadi kwamba ukila inakuwa hivi, ukila itatokea hivi. Sasa wale wako usile, basi umevunja agano. Sikiliza vizuri hapa. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8. Sikiliza hapa vizuri. Wakati nakwenda kumalizia hapa, naomba nipe moyo wako vizuri ili tumalize vizuri. Utajiri ni sehemu ya agano, na utajiri huimarisha mali, huimarisha agano kati ya mtu na Mungu. Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 12 mpaka 18. Biblia inasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Angalia. Angalia, yani uwe makini. Nisikilize vizuri. Sasa unajua hapa anazungumza usije ukajisahau, kwa sababu hiyo nyumba na nyumba nzuri na chakula kizuri ni deni kwa ajili ya wewe utimize nini? Utimize agano, utimize kusudi la Mungu, ili uweze kusimama kama wakili aliyeshiba, anayelala kwenye nyumba nzuri, anayeendesha gari nzuri, ambaye ana fedha mfukoni. Ni wakili ambaye amejitosheleza, anavifanya vitu kwa kumwakilisha yule aliyemtuma kwa uhakika, bila hofu, bila wasiwasi, kwa ujasiri. Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, ukiliishi agano, ukatumikia agano, ukaziishi ndoto za Mungu, vitu vyako vitakuwa ni vya kuongezeka tu, Vya kuongezeka tu. Sasa sikiliza nikwambie, watu wanajiuliza mbona mimi niko vizuri na Mungu na nini, lakini mbona, sikiliza nikwambie, ile vita ambayo unaweza kukutana nayo kwenye vitu hivyo, atainuka Mungu atapigana. Sikiliza nikwambie, kawaulize walio, siku moja tukienda mbinguni, kawaulize walioliishi agano la Mungu na Mungu wao, akina Ayubu. Shetani alimaliza vyote, lakini Mungu akafanya nini? Akarudisha. Akarudisha. Lakini vikinyang'anywa kwa sababu umeshindwa kuliishi neno, umeshindwa kuishi kwenye agano, havirudi. Ukinyang'anywa kwa sababu umepigwa vita na mashetani, sikia nikwambie, Mungu atasema hivi, shetani, huwezi kuzuia ndoto zangu ambazo zitatimizwa na mtu huyu, huwezi kuzuia. Na vile ambavyo umenyang'anya, maana yake umemnyang'anya nguvu ya kutimiza ndoto zangu. Narudisha marudufu. Narudisha. Sikiliza nikwambie kitu. Kama Mungu anataka utimize ndoto zako, hata kama sasa unaona kuna ugumu fulani, kuna mambo unayasubiri yamechukua muda mrefu hayajatimia, tulia kwenye neno, usiondoe mguu wako kwenye agano kati yako na Mungu. Siku moja Mungu atainuka, atasema, mwanangu, sasa naona muda umefika wa wewe kutimiza ndoto zangu. Chukua hiki unachotaka, pokea na hiki, pokea na kile, pokea na kile. Hakuna Mungu mwingine zaidi yangu mimi anaweza kuzuia. Mimi ndiye Mungu niliyeumba miungu yote ambayo ipo. Sikia, pokea utimize kusudi langu, pokea utembee kwenye ndoto zangu. Anasema hivi, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, anasema basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Anasema aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kutisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Sikiliza, ngoja nisimame hapa. Anasema hivi, Israeli walipita jangwani, walipita kwenye nyoka za moto na nge, walipita kwenye kula mana jangwani bila chakula. Anasema nilikuwa na kujaribu na kutengeneza moyo ili mwisho sasa nikuingize kwenye kusudi. Na wewe ninayesema na wewe kuna mahali unapita, sikia nikwambie, hilo ni jangwa ambalo mwisho wake utaishia kwenda Kanani, na siku moja utakuwa Kanani. Mana itakoma unayokula leo, dagaa unaokula leo na mboga mboga zile za kuchoma zitaisha, baadaye utakula sambusa na pizza. Siku moja utakula chips na wewe kama wenzako. Siku moja utakula unavyovitaka. Mungu atimize agano lake na wewe. Anasema alikuwa mwisho ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo hapo usiseme moyoni. Hapo mambo mengi yanayoharibu maisha ya mwanadamu huwa yanatokana na moyo wake mwenyewe. Hapo moyo wako. Hapa duniani kuna mioyo miwili. Kuna moyo wa tajiri na moyo wa maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna moyo wa tatu wa mtu aliyetoka kwenye utajiri anakwenda kufilisika. Moyo wa mtu tajiri unajua namna ya kudumisha utajiri usiondoke kwenye mikono yake. Hata kama vimejaa vingi ataona ni kawaida tu. Moyo wa masikini ukianza kuandishwa, ukianza kufanikiwa, huo unabadilika, hauwi kama mwanzo na ule unyenyekevu wa mwanzo alivyokuwa ananyenyekea wakati hana kitu. Mwisho wake hunyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hubadilika. Lakini moyo wa mtu anayefilisika ni yule ambaye akisha Pata, alafu vitu vinakuwa vya kwake, si vya Mungu tena. Anasema hivi, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Mstari unaofuata anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili, hebu malizia, utajiri ni sehemu ya agano kati yetu na Mungu, sio dhambi wala si ajali tumekutana nayo tu barabarani tumechubua kidole. No, utajiri ni serious, ni hakika, ni haki yao wanaomtumikia Mungu, ambao Mungu ana agano nao. Ila moyo linaweza likawa tatizo. Anasema hapo moyo wako usifanye mchezo ukaruhusu mawazo mabaya ukasema nguvu zangu, akili yangu, uwezo wangu, elimu yangu ndio imefanya nitajirike. Anasema usifanye hivyo. Mungu anakupa utajiri ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Mungu anafanya imara agano lake kwa kumpa mtu utajiri. Nyakati ya pili sura ya 17, tasoma haraka kidogo, nataka kwenda kumshukuru Mungu. Anasema bado utamkumbuka Mungu, lakini ngoja nikwambie hapa, Nyakati ya pili sura ya 17 mstari kuanzia wa 9, kuna neno hapa anasema hivi: wakafundisha Walawi na makuhani wakati wa dhiki, wakafundisha katika Yuda wenye kitabu cha Torati ya Bwana, wakazunguka katika miji yote ya Yuda, wakafundisha kati ya watu. Sikiliza vizuri. Hofu ya Bwana ikaziangukia falme za nchi zote zilizozunguka Yuda, wasipigane vita na Yehoshafati. Neno, sikiliza vizuri. Anasema na baadhi ya Wafilisti walimletea Yehoshafati zawadi na fedha ya kodi. Waarabu nao wakamletea makundi kondoo waume 7,000 na 700 na mabeberu 7,700. Anasema ukuu wake Yehoshafati ukazidi sana, akajenga katika Yuda ngome na miji ya hazina. Neno lina nafasi ya kukutajirisha kwenye maisha yako. Neno ni sehemu ya agano. Ukiliishi neno, kama tulivyoanza na kitabu cha Kumbukumbu sura 28, ukiliishi neno, kufanikiwa ni lazima. Ukipiga chenga kuliishi neno, maana yake unavunja agano kati yako na Mungu. Kila kitu kinaondoka kwenye mikono yako. Zingatia sana kuliishi neno la Mungu, kwa sababu hilo ndilo litakalo kufanikisha. Sikiliza, utajiri na vitu vyote ambavyo tunavihitaji viko kwenye mikono ya Mungu, lakini Mungu hatoi vitu kumpa mtu bila huyu mtu kusimama kwa uaminifu kwenye agano kati yake na Mungu. Samueli ya kwanza sura ya pili. Samueli ya kwanza sura ya pili mstari wa 7 na wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya pili mstari wa 7 na wa 8. Anasemaje? Sikiliza vizuri huyu jamaa, baba yetu, mzee wa siku nyingi. Anasema Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha. Umesikia? Mungu ana uwezo wa kufanya nini? Wa kusikinisha na kufanya nini? Na kutajirisha. Hushusha chini tena ufanye nini?
Huinua juu. Ule mstari wa mwisho anasema, humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, hakuna umaskini kwa Mungu, hakuna ufukara kwa Mungu. Biblia inazungumza Mungu anaweza kumfanya mtu kuwa maskini, lakini pia Mungu anaweza kumfanya mtu kuwa tajiri. Siri ya kukufanya kufanikiwa ni nini? Ni pale utakapoliishi neno analolisema. Kuziishi zile ahadi, si kuzisubiri tu ahadi zitimie, ni pamoja na kufanya kile Mungu amesema ufanye. Anasema yeye anaweza kutajirisha. Liishi agano, uziishi ndoto za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ijayo nataka kuja kumalizia ujumbe huu. Nitazungumza sehemu ya pili ya ndoto za Mungu juu yako, halafu nitakuwa nafanya maombi na wewe. Jitahidi, mwambie na rafiki yako, kule kanisani kwetu kuna muujiza, na nakuhakikisha kuna muujiza wa mabadiliko kwenye maisha yetu. Mungu anataka kutuingiza kwenye muhula mwingine wa ufahamu, lakini pia na mabadiliko ya kawaida katika mambo ya mwilini. Tunahitaji elimu ya Mungu ikae vizuri ndani yetu, kwa sababu kuna mahali Mungu anataka kutupeleka, kuna ng'ambo nyingine tunakwenda kuvuka. Baba ametuahidi kwamba atafanya. Kuna mahali Mungu anakwenda kupasua bahari ya Shamu tuweze kupita katikati ya bahari. Kuna mahali ambapo tunakwenda kuwaacha wa Misri, tutawaona ufukweni. Funga vitabu vyako, simama.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda yale makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya,
Anaweza kufanya.
unaweza kutenda yale
Iambie nafsi yako kwamba Mungu anaweza. Yamkini ilikuwa imeinama, yamkini ulikuwa umekata tamaa.
makubwa, unaweza Yesu, unaweza,
Sema kwa kumaanisha unaweza kufanya, na ndivyo ilivyo.
Unaweza kufanya,
unaweza
unaweza kutenda
yale makubwa,
makubwa,
unaweza. Rudia tena kwa sauti. Oh, unaweza, unaweza,
kufanya,
unaweza, unaweza yale makubwa,
kutenda makubwa,
unaweza. Bwana Yesu, rudia tena, unaweza, unaweza, unaweza yale makubwa, unaweza Yesu, unaweza, unaweza, unaweza. Nani kama wewe? Yale yapitayo fahamu zetu, yapitayo akili zetu, unaweza Bwana, zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuwazayo, unaweza kufanya, unaweza Yesu, Zaidi yale tuombayo, zaidi yale tuwazayo, unaweza kunitenda, unaweza Yesu, zaidi yale
Zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuwazayo,
tuombayo, zaidi yale tuwazayo, Yesu unaweza, unaweza, unaweza.
unaweza kufanya, unaweza
Oh, Yesu, zaidi yale tuombayo, zaidi yale tuwazayo, unaweza,
zaidi ya tuombayo, zaidi ya tuwazayo, unaweza
unaweza Yesu.
kufanya, unaweza Yesu.
Inawezekana umekuwa umewaza mpaka umefika mwisho. Mungu abariki praise and worship. Inawezekana shetani anakuhubiri akiangalia matendo ya Mungu yaliyo makuu kwa ajili yako. Anakudanganya kwa kukuletea hesabu ya miaka yako. Anasema miaka yako imepita. Ni uongo. Ni uongo. Matendo ya Mungu hayahesabu miaka, wala hahitaji umri, wala hayana shida na umri. Anaweza kufanya kuliko yale ambayo yanalingana na umri wako. Anaweza kufanya mambo ambayo wanatakiwa wafanyiwe watoto akafanya kwako. Maanake bila kutumia nguvu zako. Kwa sababu hata watoto wako unawanunulia madaftari, unawanunulia uniform, unawanunulia vitanda vizuri wanalala, si kwamba wamefanya kitu kwako. Mungu anaweza kufanya kwako. Nyosha mikono yako juu. Miaka unayoihesabu wewe imegota kwenye akili yako. Miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja. Umri ambao shetani anakuhukumu nao ni umri wa mahesabu ya mwanadamu. Biblia inasema hivi, mtoto mdogo atakufa akiwa na miaka 100. Anasema wewe ni kijana mdogo, mtoto mchanga. Shetani anakupigia mahesabu ya kibinadamu. Lakini Mungu ana mahesabu ya kimungu ambayo yanaweza akafanya tofauti na mahesabu ya mwanadamu. Alafu kabaki wanadamu wanashangaa na wanadamu wengine wakabaki wengine wanajuta kwa sababu walishakusemea maneno mabaya. Nyosha mikono yako juu. Nasikia kuna nguvu ya Mungu inapita, sio kawaida. Sikia, hebu ondoa kwenye kifungo cha akili yako. Ulikuwa umefungwa na akili zako, na akili zako zilizuia Mungu asifanye mambo yale ambayo alishayawaza kukufanyia. Unamwendea Mungu na mahesabu ya miaka. Kwa nafikiri Mungu anahusisha ano na miaka yako, au Mungu anafungwa na miaka yako? Unamwendea Mungu na kuitazama sura yako kwenye kioo. Unafikiri Mungu anafanya kitu kwa sababu ya sura yako? Unajiona umezeeka, unaona uzee kwenye akili yako. Unafikiri Mungu anakuangalia kwa kioo? Mungu anaangalia moyo. Yes. Unaweza kufanya kuliko yale tuyawazayo na tuyaombayo. Tumesimama mbele zako, watu wako waliofanya na sisi agano.
Rehema zako ziwe juu ya kila mmoja ambaye amenyenyekea kutoka moyoni. Fungua ukurasa mpya wa agano jipya kati yake na wewe, ukatende yale ambayo yalishindikana kwa sababu alivunja agano lako na yeye. Baba wa utukufu, toba hii tuliyoifanya mchana wa leo ikatengeneze agano jipya, ikasimamisha agano jipya, agano lililo imara, ili ukafanya yale yaliyokuwa hayawezekani. Rakoshe rabasa ikarabosh. Mioyo yetu ikafunguliwe macho, macho ya rohoni yakaanze kuona wema wako, yakaone upya nguvu zako, yakaone uwezavyo kutenda yale ambayo tulikuwa tunafikiri hayawezekani. Rabo shaika rabasekish. Sema, ee Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, naomba unirehemu mchana huu wa leo, ukafanya agano jipya kati yangu na wewe. Niko tayari kunyenyekea, niko tayari kutembea sawasawa na neno lako na kufanya kwa uaminifu kile ulichonituma kwa neno lako, kwa jina la Yesu. Sikia ya adui, wewe uliokuwa unanipinga, umenizomea kwa sababu hukuona matendo makuu ambayo Mungu ameahidi katika maisha yangu. Sasa utaaibika na hautaonekana tena kuwa kikwazo juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Pokea muujiza wako. Mungu anakwenda kufanya agano jipya na wewe. Upange moyo wako kwenda kuwa mwaminifu kufanya yale Mungu anasema ufanye. Ngome zilizokuwa zinazuia usivuke hapo, Mungu anakwenda kuziangusha, kwa sababu agano la Mungu na watu wake lina nguvu kuliko mapepo na majini na mashetani, kuliko uchawi na uganga. Raka saita rabosh, katika jina la Yesu wa Nazareth. Hakuna Mungu mwingine anaweza kuinuka akawa na nguvu mbele yako ikiwa agano lako na Mungu ni imara. Sante Bwana Yesu kwa wema wako, wewe uliyesema nasi. Sante kwa upendo wako Bwana Yesu. Ingawa tumechelewa, lakini kwako hakuna kuwahi wala kuchelewa. Najua wazo lako likitimia kwa mtu huyu, maisha yake yatabadilika, hata kuwa kama alivyo. Moyo wake utachangamka, atakuimbia sifa katikati ya mkutano, atakufurahia na kulikiri jina lako hadharani bila woga, bila aibu. Roho ya kasete rebosh. Bwana, inuka sasa kwa ajili ya huyu anayeugua na ukatende muujiza kwake kwa kuliangalia agano lako, neno lako na ahadi zake zikapate kutimia kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.